For the public consumption. Gen Man is here.
Rapper 50 Cent kwa muda mrefu amekuwa akimdhihaki na kutoa maneno ya kama kumkandamiza Puff Daddy, nini kutokana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa muda mrefu sasa tangu mwishoni mwa mwaka 2023 kuhusishwa kwenye shutuma na kesi ambazo zinamwandama juu ya ukatili, unyanyasaji, ubakaji, kuwatumikisha wanawake kingono na kadhalika. N50 amekuwa akimexpose SMA. Sasa tangu mwanzo alidai kwamba Jay-Z amekuwa ni mtu ambaye yuko front kuwasaidia wasanii ambao wamekuwa wakikutwa na majanga, hasa kwa kuwasaidia SMA hata kuwapatia mawakili na chochote kitu tu kuhakikisha wanapata haki yao. So alikuwa akisubiri kama kwenye kesi hizi ambazo zinamwandama Diddy, rafiki yake huyu wa karibu, na yeye pia atajihusisha in some ways kuweza kumsaidia. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 50 Cent alishare hii ni picha ambayo inamuonesha Jay-Z, yani amezoom sura yake, so mdomo na pua vinaonekana kuwa vikubwa sana na miwani tu, so uso haonekani vizuri sana, na hapa tunaweza kusema amekuwa kama kituko kikubwa sana Jay-Z. So kwenye caption akaandika hivi: Jay in hibernation, he ain't coming outside till this with Puff bro over. No brunch, no lunch, no dinner, lol. I'm all you get, I'm outside. Yani ya kuwa rapper Jay-Z yupo mafichoni, hataki kuonekana, hataki kujionyesha kwa watu mpaka shutuma hizi nzito ambazo zinamwandama kwa sasa Puff Daddy zikisha kutoweka, maybe ndio atajitokeza hadharani, na kwamba hapati hata chakula kuanzia cha asubuhi, mchana na hata usiku. So hili ni moja kati ya shambulizi kubwa ambalo 50 amelielekeza kwa Jay-Z, na utafahamu tu si kitu cha kushangaza, na ni kutokana kuwa tangu zamani Jay-Z aliweka wazi ya kuwa 50 ni mtu ambaye alikuwa akimuogopa sana kipindi ambacho amecome up kwenye game na aliwapata alert watu wake wa karibu. Tukio la mwisho ambalo lilionyesha kuna positivity baina ya watu hawa ni kipindi ambacho 50 Cent alikuwa appointed kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, tamasha ambalo Jay-Z kupitia Roc Nation wanasimamia, so hakumtaka rapper huyu kuweza kuhusu, lakini kutokana kuwa ni familia ya Dr. Dre iliwalazimu kufanya hivyo. So tangu zamani hakuna ukaribu positive wa wawili hao, and ndio maana 50 kaamua kumgeukia kwenye shutuma nzito ambazo Diddy anahusika. Comments za mashabiki wengi wameweza kuzungumzia kwao wakisema kwamba kama kawaida, yani huyu jamaa kwa kuwazungumzia vibaya Black Americans wenzake ni kitu cha kawaida sana, huku wengine wakisema kwamba Jay-Z yupo mkimya kwa sababu yuko busy na masuala yake ya kibiashara. Hiyo ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.